KTN News.
Naam, tukitoka Marsabit sasa tuelekee Nakuru. Mfanyabiashara mmoja ameuliwa na wahalifu kwa kupigwa risasi kwenye kisa cha wizi katika mtaa wa Upper Hill, Soilo, Nakuru Magharibi. Elias Mwambili alikuwa na umri wa miaka 24, alipigwa risasi Jumamosi jioni alipovamiwa na wahalifu hao katika duka la mwajiri wake. Washukiwa hao wahalifu walimuibia shilingi 200,000 na kufaulu kutoweka. Mauaji haya yamefikisha idadi ya watu wanne waliouliwa kwa namna hiyo, ambapo visa vya magenge ya wahuni waliojihami kutekeleza uhalifu huo tangu Mei tarehe 12 hadi jana vimeongezeka. Kamanda wa polisi wa Nakuru Magharibi Stephen Kirui ameeleza kwamba genge hilo linatumia bunduki aina ya AK47 katika wizi huo wa kimabavu, huku operesheni ya kuwasaka ikiendelea.
Hiyo duka. Sasa kutoka hapo walibishana, wakapigana, wakamvuruta huku nje, wakampiga na mapanga, wakamkatakata. Sasa kutoka hapo ndio tulianza kupiga nduru. Mwenye alikuwa ameshika bunduki alikuwa mahali pale hivyo, ndiye akamshuti mara ya kwanza. Sasa vile tulifungua mlango ndiye alishuti, sisi tukafunga mlango, tukashindwa kutoka.
They shot on the air to scare the people around. So then they walked. A fourth person was waiting for them with a motorcycle and left.
Utakuta kuna Lanet wameua mtu kwa duka kama hii. Kuna pahali kunaitwa Pipeline wameua mtu bado kwa duka kama hii, na bado wanaendelea kuua watu. Nauliza, kuna serikali kwa hii Kenya? Kwa hivyo hapa Nakuru na hapa hatuna serikali. Hata William mwenyewe ajue hatuna serikali hapa. Watu wanakufa kama kuku. Unakuja unauliwa na maneno inaisha.
Nayo Kenya imepewa changamoto ya kujaribu kukumbatia uongozi wa kidini.